Moja kati ya habari kubwa bado tunazidi sana kuendelea nayo ni pamoja na habari ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ama Triple C. Bwana, tunafahamu kabisa uwezo wake bwana, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa Clatous Chota Chama basi huyu ni mwamba kweli. Tunafahamu kabisa yale yote ambayo anayafanya katika klabu ya Yanga, basi of course naweza nikasema kwamba anahitaji kucheza, lakini pia kocha Miguel Gamondi amekuwa amruhusu kucheza hususan katika kikosi cha kwanza ambacho kikosi hicho amekiandaa mwenyewe kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina. Of course ni jambo ambalo la baya of course kwa watu na limekuwa kwa watu limekuwa likitake over kwa kweli. E bwana, tunafahamu kabisa leo rais wa klabu ya Yanga Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said, aliweza kufanya interview na BBC idhaa ya Kiswahili London Uingereza huko, ambapo ni bahati ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiipaisha klabu yake ya Yanga, lakini pia yeye mwenyewe binafsi amekuwa akihakikisha kwamba lazima mpate manufaa yote ambayo kwake atakuwa ni very perfect kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve. E bwana, tuje na taarifa hii ambayo imekuwa ikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na katika ugao wa kimichezo. Nikasema kwamba lazima nizungumze na wewe bwana, nisirikalie chini, lazima tuzungumze A to Z kile ambacho kitatokea, pengine tutachanganua mambo yote ambayo yata happen kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka kutokea pale Zambia. Bwana, taarifa zinasemekana kwamba mwamba wa Lusaka bwana ni kama ana furaha sana, na nimekusha kukupa story hiyo toka juzi. Niko na wewe tuzungumze na tufafanue mpaka tupate ufafanuzi upi haswa ambao umetrendi sana katika mitandao ya kijamii na umechukuliwa BCS kwa kweli. Bwana, tunafahamu kabisa mpaka mtu aliyomshawishi kuja Young Africans mwamba wa Lusaka ni Rais Engineer Hersi Said, lakini pia Haji Manara ambaye wote ni mabesti wa kiti cha kwanza. Tunafahamu kabisa ubora wa Clatous Chota Chama umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifaa basi kina deserve kuona kabisa huyu ni uko fresh kabisa, na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko very good kweli kweli. E bana, taarifa zinasema kwamba mwamba wa Lusaka ana furaha bwana, na ameweza kutuma barua katika uongozi wa Young Africans na kuhitaji kujiuzuru katika kikosi cha Young Africans na kuacha ama kuachia ngazi. Sasa ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa na wadau wengi hususan katika mitandao ya kijamii. Mara baada ya kuzungumza hicho kitu, watu wengi wamekuja kuzungumza sana katika upande wa comment na kujaribu kulia na Clatous Chota Chama. Wengine ndo kama hivyo, utakuta labda hawapendi labda pengine Clatous Chota Chama kuto kucheza katika kikosi cha Young Africans. Tunafahamu kabisa aliweza kusajiliwa kwa kishindo kikubwa, kila mtu bwana akawa na comment yake bwana Clatous Chota Chama mwamba ambaye atakuja kufanya makubwa sana sasa katika kikosi cha Young Africans. Lakini pia mpaka sasa hivi ninavyokuambia na mambo yana happen kwamba hajaipata namba toka amejiunga na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. So imekuwa ni taarifa mbaya kwa kikosi cha Young Africans na kimekuwa kihuzuni. Hata picha zake ambazo amekuwa akiziposti zimekuwa ziko huzuni na kila mtu amesema kwamba Clatous Chota Chama basi ondoka mwamba tu, kwa maana unapokaa unaona kabisa wanakushushia hadhi yako. Ni kama jambo ambalo limekuwa likitake over na kila mtu amekuwa na story yake. Na Clatous Chota Chama ni mwamba ambaye amekuwa akifanya makubwa sana hususan katika lengo la hapa. Watu wengi wamemzushia story yao kwa kusema kwamba Clatous Chota Chama pengine akaweza kuondoka ama pengine akaweza kutolea mkopo ya FC Lupopo pale, nikizungumzia mitaa ya Kongo. Kila mtu na taarifa zake ambazo pengine zimekuwa na zikigonga vichwa. Watu wanasema kwamba Clatous Chota Chama hafai kucheza katika upande wa Yanga. Lakini pia huyu Beauty Beauty anajiita nilikwambia Chama, huku msimu mmoja tu unakusanya vikombe vyote ulipata kwa makolo. Watu wanamsema sana kuhusiana na swala zima la Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa zimekuwa ni papala papala fulani ambazo pengine zimekuwa zikitake over like never before. Sasa bana Clatous Chota Chama bwana, rafiki yake mkubwa ni Haji Manara. Mara baada ya kusikia story kuwa kwamba Clatous Chota Chama huenda akajiuzulu katika Viunga vya Twiga na Jangwani. Sasa Haji Manara naye bwana akasema kwamba lazima alizungumze kwa sababu miongoni mwa watu ambao ni washikaji sana na Haji Manara ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bwana Clatous Chota Chama bwana amesema kwamba amemsifia bwana, akasema tupo katika ubora wa hali ya juu, sisi ndio timu bora kwa sasa katika ukanda huu, level yetu ni ya juu mno, hakuna timu yoyote nchi hii inaweza hata kutusogelea, ni kama tunawaonea wenzetu na tumewaacha kusikojulikana maporini. NB Chama baba, Chama baba, ile pasi unaweza kupata mkopo usio na riba toka World Bank. Akamtaja Clatous Chota Chama, akamtaja Young African Sports Club. Suni tutaona muu wa nchi akipongeza tena. Sasa mara baada ya kuandika hicho kitu kimezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa na story yake juu ya Clatous Chota Chama, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa kweli kweli katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia cha kushangaza kwamba amekuwa akikosa namba katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha Mwargentina, nikimzungumzia kocha Miguel Gamondi, ambapo imeonekana kabisa na kutokumwamini kabisa kwake katika kikosi cha kwanza basi aweze kufaa, na kila mtu akawa na taarifa zake bwana Clatous Chota Chama pengine labda pengine ana furaha toka amejiunga na kikosi cha Young Africans, na tunaona kabisa picha zake ambazo zimekuwa zikitrend zikimuonyesha kwamba ana furaha katika kikosi cha Young Africans kwa sababu amekuwa akiwa apewi namba katika upande wa kwanza kabisa, nikizungumzia upande wa kucheza ama nikisema kwamba upande wa kikosi cha kwanza. So kila mtu akawa na maoni yake bana Clatous Chama pengine aweze kuondoka katika kikosi cha Young Africans kwa sababu inaonekana kabisa design ambayo anaishi ana furaha kabisa, na akija kuondoka pale pengine itakuwa ni full story kubwa kweli kweli. Watu wanasema kwamba pengine labda utimuliwe tu kwamba usishiriki katika kikosi cha Yanga kwa sababu hakuna unachowaongezea Yanga, wewe ni kutia hasara. Hizo ni comment za wadau ambazo umesema kwamba niwasemee kupitia hapa Rich Media, nikasema kwamba lazima nizungumze na wewe ni tutamatishe story ilikuwa imekaaje na kila mtu apate angalau concept kupitia hapa Rich Media, kwa sababu ni sehemu pekee hapa tunazungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Mimi naitwa Presenter Rich. Una mtazamo gani? Unachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.